Bila shaka wewe unayefuatilia mapachiko mbalimbali tunayoyaweka katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, X na Instagram, lakini pia YouTube, basi unafuatana nasi. Hivi leo tulikuwa katika eneo la Mwananchi hapa jijini Mwanza, ambapo wazee wa makanisa katika jimbo la Nyanza Kusini, wachungaji lakini pia uongozi wa jimbo la Nyanza Kusini waliweza kukutana na kuweza kujadili mambo mbalimbali ikiwemo maendeleo ya mradi huu mkubwa wa ujenzi wa ofisi za kisasa katika jimbo la Nyanza Kusini. Lakini pia tamanio langu ni kukupitisha katika hatua ambayo ujenzi huu umefikia. Hata hivyo, baadhi ya wazee na washiriki waliofika hapa siku hii ya leo walipata fursa nzuri ya kutembelea eneo hili na kuuliza maswali na kujibiwa na wale ambao wanahusika na mradi huu, kama unavyoweza kuona kwenye picha hapo, ambapo hapa anapata fursa ya kuzungumza na wazee wa makanisa kutoka makanisa mbalimbali ya jimbo la Nyanza Kusini, akiwemo Joseph Ngende, Dickson Matete na Yohana Mabirika, ambapo anaeleza vile ambavyo kukamilika kwa ujenzi huu kutakavyokuwa na tija.
Na kwa sababu sisi ndio wadau ambao tunawezesha kukamilisha jengo hili, nasi tumeona tunashuhudia jinsi ambavyo linaendelea, liko kwenye hatua nzuri sana. Sasa sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana ya kuwakilisha jambo hili, nasi tunakuja kwa washiriki kuzungumza nanyi ili muweze kuleta sadaka yenu na kukamilisha jengo hili. Tunawakaribisheni sana, na wale ambao hawakuweza kufika mahali hapa, viongozi tunawaasa watupeleke sauti hii kwa makanisani.
Makanisa, washiriki na mtu mmoja mmoja, tujitoe, maana tunapofanikisha kuwa na ofisi nzuri na ya heshima, inatufanya kuona fahari kuwa katika imani hii. Ni aibu kubwa sana tunakuwa na maofisi mazuri tunayofanyia kazi zetu za kila siku, lakini mahali ambapo mambo matakatifu yanajadiliwa, tunaenda tunakuta tuna ofisi ambayo sio nzuri.
Mambo ambayo nimejifunza kwayo ni kwamba watu wamejitoa kikamilifu kutumia talanta zao. Kuna mainjinia katika taaluma zao, architecture katika taaluma zao, wahazini wamejitoa kusimamia na kuhakikisha kwamba kazi hii inatendeka katika kiwango kinachokubalika. Na jengo ukweli sasa hivi liko katika kiwango ambacho tunategemea kumwagwa zege katika kiwango cha kuziba pale juu, na vitu vingine vyote vimeshakamilishwa na nondo zinasukwa kuelekea juu sasa kwenda kuwezekwa. Na uhalisia huu umetuhakikishia kulingana na viongozi wetu walivyojitoa kwamba hakuna pesa iliyo takatifu ambayo inaweza kuliwa. Wito kwa washiriki sasa, sisi hebu tujitoweni na sisi tutoe sadaka zetu, ndugu zangu, kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu kama ilivyokusudiwa kufikia mwezi Disemba jengo hili liwe limeshakamilika.
Je, ni ipi kauli ya wachungaji hapa? Mchungaji Rungama Jiguru, Komanya Isaac na mchungaji Masuke Manuel wanaeleza vile ambavyo mradi wa jengo hili unavyoendelea.
Ninatoa ahadi wachungaji wote tuliofika hapa, ninasema Mungu tupe mlima huu. Kwa maombi mengi, Mungu tupe mlima huu. Kwa maombi mengi, Mungu tukabidhi kazi hii na tunaenda kuikamilisha. Natoa wito kwa mara nyingine, tushikamane, tusonge mbele. Mungu kiini cha kazi, mambo yatatokezea. Mwaka huu jengo litakabidhiwa.
Na nichukue nafasi hii na fursa hii kuwaomba na kuwasihi washiriki wenzangu na waumini wenzangu katika makanisa yote ndani ya South Nyanza Conference ya kwamba mbio tunazozipiga ni za uhakika na mradi wetu muda sio mrefu unakamilika.
Kwa kweli tumefurahi kwa namna ya pekee kuona mradi unavyoendelea. Wito wangu kwa mara nyingine tena, tunapoendea mwezi Februari, kwa namna ambavyo tumeuona mradi wetu ukiendelea, basi nitoe wito kwa kila mshiriki mwezi Februari huu tuliouanza, kila mshiriki kushiriki kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya ujenzi.
Je, ni yapi maelekezo ya mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini? Hapa Mchungaji Musa Zumbi anasisitiza mambo mbalimbali ambayo ni vyema yakaenda kutekelezwa kwa ajili tu ya lengo la kufikia malengo ya kufanikisha mradi huu.
Wiki hii kazi ya kumimina slabu itafanyika na tunategemea Tuweze kumimina, na baada ya kumimina kazi ya kuanza kunyanyua zile nguzo za juu na kuwezeka itafanyika. Lengo na madhumuni ni kwamba inapofika Disemba 2026 mwaka huu, kazi hii iweze kuwa imekamilika na jengo hili mwakani lianze kutumika. Ninachukua nafasi hii kuwakumbusha washiriki wote kwamba jengo hili la ofisi linajengwa na kila mshiriki. Kwa hiyo ninaomba yale magoli yaliyowekwa kwa kila kanisa, kwa kila mtaa, kwa kila mwezi, tuweze kuyafanyia kazi.
Shime. Tuendelee kutoa sadaka zetu, tuendelee kueleza mradi huu vile ambavyo ulivyo na tija kwa washiriki, lakini pia kwa wadau mbalimbali, ili kazi ya Mungu ikakamilike.